Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutatazama wakati ujao, yani wakati wa kesho. Wakati ujao unatumia kiambishi ta katika kitenzi. Tazama vitenzi vifuatavyo: andika, tembea, oga, pokea, ungama. Tutatumia pokea. Kiambishi ta unapoyakinisha ukitumia kitenzi pokea, nafsi ya kwanza itakuwa mimi nitapokea, nafsi ya pili wewe utapokea, nafsi ya tatu yeye atapokea, wingi sisi tutapokea, nyinyi mtapokea, wao watapokea. Tutazame ukanushi wa ta. Katika ukanushi kiambishi ta kitatumika. Unapoyakinisha mimi sitapokea, kumbuka kwa kila nafsi ina ukanushi wake binafsi. Mfano, mimi inatumia si. Itakuwa mimi sitapokea, wewe hutapokea, yeye hatapokea, sisi hatutapokea, nyinyi hamtapokea, wao hawatapokea. Tazama kitenzi kuwa. Katika wakati ujao unatumia ta. Nafsi ya kwanza, mimi nitakuwa, wewe utakuwa, yeye atakuwa, sisi tutakuwa, nyinyi mtakuwa na wao watakuwa. Tazama, wakati ujao unatumia ta. Tazama ukanushi wa kuwa. Ta kinatumika kama vile kilivyotumika kuyakinisha, lakini tazama nafsi inabadilika. Ukanushi wa nafsi, mimi ni si, wewe ni hu, yeye ni ha, sisi ni hatu, ninyi ni ham, wao hawa. Tazama, mimi sitakuwa, wewe hutakuwa, yeye hatakuwa, sisi hatutakuwa, nyinyi hamtakuwa na wao hawatakuwa. Tazama kitenzi kuwa na. Unapoyakinisha nafsi ya kwanza, ya pili, ya tatu na wingi wake inakuwa mimi nitakuwa na, wewe utakuwa na, yeye atakuwa na, sisi tutakuwa na, nyinyi mtakuwa na, wao watakuwa na. Tutazame ukanushi. Ukanushi utakuwa tu ni ta, lakini nafsi itabadilika. Tazama, mimi sitakuwa na, wewe hutakuwa na, yeye hatakuwa na, sisi hatutakuwa na, nyinyi hamtakuwa na, wao hawatakuwa na. Tazama mifano zaidi katika sentensi. Mfano wa kwanza, unapoyakinisha mimi nitaoga kesho, wewe utaungama kanisani, wao watatembea asubuhi, barua itaandikwa na baba, kitabu kitapotea mwakani. Unapotazama sentensi hizi, ta imetumika katika kila moja ya sentensi. Tutazame ukanushi wake. Unapokanusha, unakataa sentensi au unakataa kauli hiyo. Sentensi ya kwanza, mimi sitaoga kesho, wewe hutaungama kanisani, wao hawatatembea asubuhi, barua haitaandikwa na baba, kitabu hakitapotea mwakani. Ili kupima uelewa wetu, ningependa mfanye zoezi hili. Maagizo ni andika sentensi hizi katika wakati ujao. Sentensi ya kwanza, yeye hajachukua zawadi. Sentensi hii iko katika ukanushi na ni hali timilifu. Jibu lake litakuwa yeye hatachukua zawadi. Yeye hatachukua zawadi. Ningependa mmalize zoezi hili kisha nitasahihisha baadaye. Asante sana kwa kujiunga na Mariana. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.